Kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa kinatarajiwa kuadhimishwa rasmi ifikapo tarehe 10 Julai mwaka huu wa 2023. Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Nipende kutumia fursa hii kualika viongozi wote wa serikali, taasisi mbalimbali za umma na binafsi, watumishi, wananchi wa mkoa wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kuhudhuria siku ya kilele cha maadhimisho haya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nawakaribisha wananchi wote kujitokeza kwa wingi kuhudhuria siku hii ya Jumatatu kuanzia saa 12:30 asubuhi katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Ndugu wananchi, kumsikiliza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kujionea gwaride la vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, maonesho ya vifaa mbalimbali vya SUMA JKT na burudani za ngoma kutoka vikundi vya Jeshi la Kujenga Taifa na wasanii mbalimbali. Unavyofahamu, pamoja na majukumu ya kiulinzi, jeshini ndiko kuna vipawa vya sanaa na michezo. Na katika hotuba zangu nimeelezea ni namna gani majeshi yetu yanaendelea kutoa mchango katika michezo. Ndugu waandishi wa habari, mnafahamu kwenye ligi kuu itakayoanza mwaka huu NBC Premier League, majeshi yetu tuna timu mbili, Mashujaa Sports Club imeingia ligi kuu NBC Premier League, lakini JKT Tanzania na wenyewe wameingia ligi kuu kucheza NBC Premier League. Lakini tuna timu ya kike JKT Queens waliwagaragaza hata timu kubwa, hata watani wa jadi Simba Queens, Yanga Queens wote waligaragazwa na JKT Queens ikaibuka kidedea mshindi wa ligi kuu ya mpira wa soka wanawake Tanzania bara. Na hivi ninavyozungumza wako kwenye mashindano ya kimataifa ya majeshi Uholanzi. Baraza la Michezo Tanzania wako pamoja nao. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kushukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa namna ambavyo tunashirikiana na sisi tumejipanga kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunashirikiana kimkakati kuendelea kupitia majeshi yetu kutambua vipaji kwenye michezo na sanaa ili kutekeleza ilani, maana ilani pia inatuelekeza katika kuzalisha ajira, lazima mfumo wa kutambua vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa pia tuangalie masuala.